Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Just mara moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Juma Lokole bana kumjibu dada taifa all the way from Marekani, jibu ambalo kiukweli limewashangaza sana baadhi ya mashabiki juu ya kile ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi kumuhusu bwana mkubwa Juma Lokole na mzee Diamond. Na kumbuke tu kwamba Mange Kimambi bwana amekuwa akimwandama sana bwana mkubwa Juma Lokole kwa kumwambia kwamba amekuwa akisupport mapenzi ya jinsia moja na bwana mkubwa Diamond, swala ambalo liko wazi kila mtu amekuwa akilifahamu. Na sio tu Mange Kimambi, hata bwana mkubwa Mauzinde all the way from Zanzibar ambaye naye pia ni miongoni mwa wanaume ambao amekuwa akisupport mapenzi ya jinsia moja, naye pia alithibitisha kusema kwamba Juma Lokole ni mwenzao, kwa maana kwamba naye pia amekuwa akisupport mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo Mange Kimambi na bwana mkubwa Mauzinde walithibitisha hayo kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba Juma Lokole bana anasupport mapenzi ya jinsia moja na ndio maana yupo karibu na bwana mkubwa Diamond, kwa sababu Diamond yeye ndiye mtu ambaye amekuwa ameingiza haya mambo hapa nchini kwetu Tanzania ya wanaume kusapoti mapenzi ya jinsia moja. Ni kauli ambayo alizungumza Madam Mange Kimambi kama vile kutoboa siri hivi kupitia ukurasa wake wa TikTok baada ya kulook live siku ya jana na kuweza kulizungumzia hilo. Sasa siku ya jana hiyo hiyo jioni tuliona Juma Lokole kama vile alimjibu hivi mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram bana kwa kuchapisha chapisho ambalo lilikuwa linaeleza ya kwamba mimi siko tayari kuondoka kwenye maisha ya Diamond, nampenda Diamond na hakuna mtu yeyote yule ambaye anaweza kututenganisha mimi na Diamond. Kwa venye ambavyo nampenda Diamond, niko tayari kwa lolote lile, niko tayari hata aniweke msukule, lakini pia niko tayari hata kama atataka kunitoa kichwa changu, kwa maana kwamba kama mambo yake hayaendi ili mimi anitoe msukule, niko tayari, kwa sababu maisha yangu mimi bila Diamond si kitu, nisingeweza kuwa star bila Diamond. Kwa hiyo Diamond nampenda, namheshimu na namkubali kweli kweli. Hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza kudhidi thamani ya bwana mkubwa Diamond kwenye maisha yangu. Ni kweli ambaye alizungumza bwana mkubwa Juma Lokole kuonyesha namna gani ambavyo anampenda bwana mkubwa Diamond. Sasa baada ya Juma Lokole kuzungumza haya bana, baadhi ya mashabiki kama vile walibaki mdomo wazi na kusema kwamba kwa mwanaume kama Juma Lokole kuweza kuzungumza mambo kama haya, kiukweli hapa sasa inatudhihirishia kwamba Juma Lokole ni kweli ana support mapenzi ya jinsia moja, kwa sababu ni ngumu sana kwa mwanaume kuzungumza kauli kama hii, kumwambia mwanaume mwenzio unampenda. Unampendaje mwanaume mwenzio? Hata kama anakusaidia, hata kama anakusupport, bora uheshimu mchango wake kwako kuliko kuweka wazi kusema kwamba unampenda. Kuna mwanaume ambaye anampenda mwanaume mwenzie, ni swala ambalo kiukweli limewashangaza sana baadhi ya mashabiki na kuunga mkono kile ambacho amekuwa akizungumza mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Juma Lokole bana na support mapenzi ya jinsia moja, lakini pia wameunga mkono kile ambacho alikizungumza bwana mkubwa Mauzinde all the way from Zanzibar, ambavyo alisema ya kwamba Juma Lokole ni mwenzao, kwa maana kwamba ana support pia mapenzi ya jinsia moja. Ni kitu ambacho kilikuwa kitrend na kuzungumza mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hapa sasa mashabiki wamezungumza pia kusema kwamba ndipo ambapo wanaamini ya kwamba kweli Diamond hawezi kuendesha redio yake bila uwepo wa bwana mkubwa Juma Lokole, kwa sababu kipindi fulani hivi huku kuna taarifa ambazo zimesambaa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba Juma Lokole bana alifukuzwa na bwana mkubwa Diamond kwa kosa la kumdhalilisha Zuchu mitandaoni, kuonekana kwamba Zuchu sijui king'ang'anizi, Zuchu sijui anaforce ndoa kwa bwana mkubwa Diamond, mpaka kufikia hatua Zuchu kumind Diamond na Diamond kutangaza kumfukuza Juma Lokole. Lakini tukaona hata wiki mbili hazijaisha tuliona Diamond alimrudisha bwana mkubwa Juma Lokole Wasafi, na mpaka hivi tunavyozungumza Juma Lokole ni mtangazaji wa Wasafi FM kwenye kipindi cha Mashamsham, jambo ambalo bado limeendelea kuweka sintofahamu kwa baadhi ya mashabiki na kusema kwamba ni kweli bwana Diamond na mzee mzima Juma Lokole wanasapoti mapenzi ya jinsia moja, kwa sababu mwanaume bwana huwezi kuzungumza kauli kama hii kumsifia mwanaume mwenzio. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Mange Kimambi pia kuna kipindi alitoboa siri kwa kusema kwamba sababu kubwa ya bifu la bwana mkubwa Juma Lokole na mwanadada Zuchu inatokana na kumgombania bwana mkubwa Diamond. Tokea Zuchu ameingia katika mapenzi na bwana mkubwa Diamond, Juma Lokole amekuwa akimind sana mwanadada Zuchu, kumzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii, na sio tu mwanadada Zuchu, kila mwanamke ambaye amepita kwa bwana mkubwa Diamond lazima agombane na Juma Lokole. Hii ndio itaadhirishia kwamba Juma Lokole na Diamond bwana wanasapoti mapenzi ya jinsia moja, kwa sababu tuliona kipindi fulani wakati mwanadada Tanasha Donna yupo katika maisha ya bwana mkubwa Diamond, mzee mzima Juma Lokole alikuwa akimwandama sana kwa maneno kwa mitandao ya kijamii, mpaka mwanadada Tanasha Donna alipoondoka kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond bado aliendelea kumwandama. Lakini vile vile kwa mwanadada Zari the Boss Lady, naye pia Juma Lokole alizungumza hayo hayo ya kusema kwamba bora Diamond na mwanamama hapa namzungumzia Zari the Boss Lady Tumeachana kwa sababu Diamond na Zari the Boss Lady umri wao ni vitu vili tofauti. Kwa hiyo ni bora mama ametuachia kumbemenda mtoto wetu. Ni kauli ambayo alishawahi kuzungumza bwana mkubwa Juma Lokole kuonesha namna gani ambavyo Zari alikuwa akimbemenda bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba amtaki Zari alikuwa aishi katika maisha ya bwana mkubwa Diamond. Sasa utashangaa kwamba kwa nini mwanaume amekuwa akipiga sana vita mahusiano ya wanaume, I mean, ya mwanaume mwenzie, kuonesha kwamba ni namna gani ambavyo kama vile amekuwa akimpangia Diamond wanawake wa kuwa nao. Ni swala ambalo kiukweli limekuwa likiwashangaza sana baadhi ya mashabiki, na hata ugomvi wa Diamond na Zuchu katika zima la Zuchu kufunga ndoa na Diamond, yeye pia Juma Lokole amekuwa akishirikiana na mamake Diamond, lakini pia amekuwa akishirikiana na dadake Diamond. Hapa namzungumzia Esma Platnumz ambaye ni rafiki yake mkubwa sana kupambana kumuondoa mwanadada Zuchu kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond. Yote haya Mange Kimambi ameyazungumza ili mradi tu mashabiki waone kwamba ni namna gani ambavyo Juma Lokole na bwana mkubwa Diamond bwana kuna yanayoendelea kwa kile ambacho alikizungumza Mange Kimambi kusema kwamba Juma Lokole na bwana mkubwa Diamond wanasupport mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo kwa hii kauli ambayo pia ameizungumza bwana mkubwa Juma Lokole imewadhihirishia baadhi ya mashabiki kusema kwamba ni kweli bana Juma Lokole na Diamond bana wanasupport mapenzi ya jinsia moja. Mwanaume huwezi kumwambia maneno kama haya mwanaume mwenzio, jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Global Media, kwa huu ujumbe ambao ameuandika bwana mkubwa Juma Lokole kuhusu bwana mkubwa Diamond ya kusema kwamba yuko tayari atolewe hata msukule kwa kwamba anampenda Diamond kuliko kitu chochote kile, unadhani kwamba kwa mwanaume ni jambo la heri kweli kumpenda mwanaume mwenzio na kuweka wazi mitandaoni kusema kwamba uko tayari hata utolewe msukule kwa sababu ya kuonesha ni namna gani ambavyo unampenda mwanaume mwenzio? Drop your comment hapo chini kwenye comment section utuambie kwamba kweli Juma Lokole na Diamond kwa huu ujumbe ambao ameandika Juma Lokole wanasupport mapenzi ya jinsia moja au Mange Kimambi anamsingizia bwana mkubwa Juma Lokole? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kile ambacho msogezea. I hope mmeenjoy kutufikia. This is the voice of Barogist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kituo chako bora cha kupatia update zote kali za mastaa ambao wanawapenda ndani na nje nchi ya Tanzania. Baki nasi for more update.